Naenda kumwacha mtumishi wako mikononi mwako Bwana, chochote ambacho kitakachotoka kwenye mdomo wake kiwe kimetoka kwako. Hivyo tuko tayari Bwana kusikia kutoka kwako. Tunakushukuru kwa sababu Mungu utaenda kutuhudumia jioni ya leo na utasema na mioyo yetu. Kupitia lile jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu lihimidiwe.
Amen.
Ya basi bila kukawia tunapata somo letu la leo. Somo letu la leo ni kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kubadilika. Msomaji nisomee Galatia 5:16.
Tunasoma Wagalatia ngapi? 6?
Wagalatia 5 mstari wa 16.
Wagalatia 5 mstari wake wa 16 unasema, basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eti tuenende kwa Roho, kwa sababu tukienda kwa Roho tutaweza kutimiza mambo yote ya ulimwengu, lakini tukienda kwa mwili huu hatutaweza. Hatutaweza. Eti tuenende katika Roho, tutembee na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutembee na Roho Mtakatifu, ndipo tutakapodhibiti mambo yote ya dunia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Somaji nisomee Warumi 12:2.
Warumi 12:2.
Na unaweza kuangalia na karibu na Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17.
Tunaanza na Warumi
12 mstari wa 2.
10:12 mstari wake wa pili unasema,
Ndio.
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake uliowajua tokea awali.
Warumi
Warumi
2 mstari wa 2.
12 mstari wa pili unasema, wala msisifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Ili tuende kutenda mema ya Yesu Kristo, tuenende. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuenende katika Yesu Kristo ili tupate kubadilishwa upya. Yale matendo yetu tunayofanya yenende katika Yesu Kristo. Yale tulipokuwa hapo zamani yaweze kubadilishwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tupatie Wakorintho wa pili 2, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17.
Korinto wa pili 5:17.
Ndio.
Tunasoma Wakorintho 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio.
Amen.
Eti mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo umekuwa kiumbe kipya. Wewe ni mfano, wewe ni nuru. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa tutaenda kuona tabia tatu za kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutaenda kuona tabia tatu za kanisa. Tunaanza tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza ni upagani au mataifa. Bwana Yesu atusaidie. Tunaenda kuona upagani au umataifa. Hao wapagani ni wale bado hawajampokea Yesu Kristo. Ni wale bado hawajamsikia Yesu Kristo. Anaweza kuja tu ndani ya kanisa kwa sababu nimefika. Twende kwanza tusikilize neno la Bwana. Lakini bado hajakubali huyu Yesu Kristo awe Bwana wake Mwokozi wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Msomaji nisomee kitabu cha Waefeso 4 mstari wake wa 17 hadi 19.
Waefeso 4 Waefeso 4:17.
Ndio.
Waefeso 4, tunasoma Waefeso 4:17 inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana,
Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana.
tangu sasa msiende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza,
Amen. Akili zao zimetiwa giza.
nao wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu
Haleluya. Wametengwa na uzima wa milele. Yaani hawa bado hawajampokea Yesu, wametengwa kabisa. Wametengwa, wewe na Yesu Kristo hawana uhusiano. Wametengwa kabisa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
huruma,
Bwana Yesu atuhurumie wapendwa katika Kristo.
huruma,
Tuendelee baba.
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Oh, haleluya. Kwa sababu ya hukumu ya mioyo yao. Injili inahubiriwa, huna kazi ya moyo tu. Injili watu wanasema mpaka unasema mpaka watu wanakuwa kama vile sijui. Hatujui kama waende kuwanyanyua kule manyumbani, kwa sababu hivi hakutakuwa mwenye atasema hata sikie injili, kwa sababu injili imeshatawanyika. Ma TikTok, Facebook, kila namna imetawanyika. Lakini hukumu wa mioyo yao itawatenganisha na Mungu wetu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Wagalatia 5:19 mpaka 21.
Galatia 5:29. Galatia 5. Wagalatia 5:20 na ngapi mwalimu?
29.
29.
Wagalatia 5:19 mpaka 21.
19 mpaka 21.
Ndio.
Tunasoma Wagalatia 5:19 mpaka 21.
Ndio.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: usharati, uchafu, ufisadi.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, mafarakano, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Mungu, haleluya. Asante Yesu. Na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Eti watu wote hawa watendayo mambo kama na hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hawa bado hawajampokea Yesu Kristo. Hawa bado hawajamjua Yesu Kristo. Mfano, hata nilete mfano wa Paulo. Msomaji, nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 8:1 hadi 3. Nisomee Matendo ya Mitume 9:1 mpaka 5. Matendo ya Mitume 8:1, Matendo ya Mitume 9:1 mpaka 5. Hapa nakuletea mfano wa Paulo, bado hajampokea Yesu. Huyu ni mtu bado hajampokea Yesu Kristo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Ndio tunasoma Matendo ya Mitume 8 ule mstari wa kwanza.
Mpaka 3.
Siku ile kukatokea mateso makuu kwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Yudea na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni matendo ya Sauli, bado hajampokea Yesu. Baada ya kifo ya Stefano, yeye alifurahia kifo cha Stefano. Na shetani akamuingia, akamvaa kama vile koti, akaanza kuharibu makanisa. Akaanza kuburuza wana wa Mungu. Akaanza kufanya mambo mabaya. Kitabu kinashuhudia huyu alikuwa mtu mbaya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tuendelee kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1 mpaka 5. Huyu ni Paulo.
Matendo ya Mitume 9:1 mpaka 5 nasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua
Ndio. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuua wanafunzi wa Bwana.
wanafunzi wa Bwana.
Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, wanaume kwa wanawake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Akaendea kuhani mkuu. Amen.
Wakati alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Heti hapa Paulo bado analitesa kanisa la Bwana. Akaenda kwa kuhani wake kule, ampe barua zidi tu kwenda kuangamiza, kwa sababu bado alikuwa hajajua Yesu Kristo. Alikuwa hayamjua Yesu Kristo. Na wakati alipopewa barua hiyo, anaenda sasa kuharibu watumishi wa Bwana. Alivyokuwa njiani, ndipo akakutana sasa na Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo akakutana na Bwana, lakini matendo yake yote ilikuwa inaonyesha ubaya mno, ulikuwa unaonyesha ubaya. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo akakutana na Bwana. Ukisoma Matendo ya Mitume chini pale, yatakwambia jinsi alivyopata na kukutana na Yesu Kristo na jinsi alivyosimama na kwenda na mshuhudia Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuone tabia ya pili. Tabia ya pili ya Mkristo ya uvuguvugu. Uvuguvugu. Bwana Yesu atusaidie. Kundi hili la pili ni wale tayari wamempokea Yesu Kristo. Ni wale tayari wamemjua hakika na amina. Tuko nao ndani ya makanisa. Lakini hawa wameshamjua Yesu. Matendo wanayofanya haifanani na Yesu Kristo. Haifanani kabisa kama yeye alimkubali Yesu, kama atamtangaza Yesu. Ukienda kushuka sana pale kwa Matendo ya Mitume, eti Paulo alivyokutana naye na alivyofumbuliwa yale macho, akasimama. Ukishuka pale kwa 9, Matendo ya Mitume 9 mstari wa 20, eti akasimama na kwenda na ubiri Injili. Sasa wewe uko ndani ya kanisa miaka nenda miaka rudi, matendo yako wewe ijionyeshe kama wewe ni nani. Matendo yako ikutambulishe kama wewe ni nani. Bwana Yesu aturumie sana. Wewe ndiye sasa unakuwa masengenyo na wewe unajiita mimi ni wa Bwana, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Mungu. Sasa matendo yako ni ipi? Matendo unayofanya ya kuua wana wa Mungu, ya kumwaga damu ya wana wa Mungu, bado unasengenya, bado unachukia, bado unaweka vikwazo moyoni mwako. Bwana Yesu aturumie sana. Bado unaweka mambo yasiyostahili, bado unaweka mambo yasiyompendeza Mungu. Na ndio maana ukishuka pale chini, Bwana akamwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Bwana Yesu aturumie sana. Ukishuka mstari wake wa 6 kwa Matendo ya Mitume, Yesu anakutana na Sauli anamwambia, Sauli, mbona unaniuzi? Sauli naye akamjibu, ni nani Bwana? Yesu tena akamwambia, mbona waniuzi? Na wewe Mkristo unamuuzi Bwana kwa matendo unayofanya impendezi Yesu. Unaua bila wewe kutambua, unasengenya, bado ungali narudisha mioyo ya wanadamu, bado ungali narudisha kondoo za Bwana nyuma. Wanahitaji kuja kanisani, lakini matendo yako ungali nafanya wewe mama, bado narudisha kondoo za Mungu nyuma. Bwana Yesu aturumie. Matendo unayofanya haipendezi Mungu, inamuuzi Bwana. Matendo unayofanya inamuuzi Bwana. Bwana Yesu aturumie. Somaji nisomee kitabu cha Ufunuo 3:16, 3:14 hadi 16. Bwana Yesu atusaidie sana. Ufunuo, Bwana Yesu atusaidie. Ufunuo 3:14 hadi 16.
Ufunuo 4, Ufunuo 3 4 10, ndio
Ufunuo 3 14 hadi 16.
tunasoma Ufunuo 3:14 mpaka 20 mpaka 19.
16.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
Ndio. Shahidi. Pale ulipokubali Yesu Kristo wewe ni shahidi.
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ndio.
Nayajua matendo yako,
Amen. Anajua matendo ya kila mtu.
Ya kuwa hu baridi
Hata ujifiche kwenye machakani, anajua matendo yako.
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Hauna baridi wala moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Haleluya Yesu.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuwa kanisani miaka, kisha siku hiyo atakutapika. Bado anachunguza matendo yako, bado anaangalia mwenendo wako, bado anapokuja kanisani wewe ndio unajiona nimefaa, mimi ndio niko hivi. Bado anachunguza matendo yako, eti siku hiyo atakutapika. Na kazi ya Bwana umefanya mno, kazi ya Bwana umeitenda. Kwa nini utapikwa uzauriwe siku hiyo? Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie wana wa Mungu. Siku hiyo utakuwa wapi? Utapikwe. Umefanya kanisani miaka 20, umefanya kanisani miaka 5, umefanya kanisani huduma ya Yesu Kristo. Unasema wakati wa vyombo, Baba nitanunua vyombo, Baba nitafanya hivi. Sasa siku hiyo ukapikwa wewe. Oh, haleluya. Wewe siku hiyo utapigwa. Angalia yote ulizuia duniani, ukasema siwezi kufanya hivi kwa sababu ya Mungu wangu. Sasa siku hiyo wenda tapikwa. Safisha moyo wako dada yangu, safisha matendo yako, safisha mwenendo wako, safisha. Usitapikwe siku hiyo, usitapikwe, bali ukaribishwe ukapanguzwe machozi. Kuna mataji tunayowekewa huko. Siku utakapofika, mamalaika wanasema ni nani yule anakuja kule? Wanasema ni uje ule anafika pale, alikuwa anapambania injili yangu. Baba uko hapa, badilisha matendo yako. Siku hiyo usitapikwe, siku hiyo usitapikwe. Hautasema sikusikia injili, hautasema sikuambiwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Somaji, tusomee, nisomee Injili wa Yohana wa kwanza mstari wake wa pili 15 mpaka 17. Yohana wa kwanza, ya waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 mpaka 17.
Yohana wa kwanza 2
2:5 hadi 17.
ndio tunasoma. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Amen.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo katika nuru, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa.
Amen.
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yuko katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili.
10 na ngapi hiyo? 10 na ngapi?
Hii ni 12.
Nimesema Yohana wa kwanza 2:15 hadi 17.
Okay. Inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msipende dunia na mambo yake yote.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba haimo ndani yake kamwe. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mtu ukipenda tamaa za dunia, ukipenda mambo ya dunia hii, kumpenda Yesu itakuwa ni shida. Hautampatia Sana. Heti ampendaye Baba, ampendaye Baba yeye kukaa kwake naye Baba kukaa kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Twende kuona kipengele chetu cha mwisho, tabia za Mkristo wa kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaenda kuona kipengele chetu cha mwisho, Mkristo wa kweli. Msomaji nisomee Wagalatia 5:22 hadi 23. Wagalatia 5:22 hadi 23.
Tunasoma Wagalatia 5
5 22 hadi 23.
22 hadi 23 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ndiyo. Fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen.
Amen. Eti juu ya mambo hayo hakuna sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Mkristo wa kweli ni lazima awe na tunda ndani yake. Mkristo wa kweli sio Mkristo wa kubabata babata au kuwazea wazea. Utamwona kweli huyu ni Mkristo wa kweli. Matendo yanayofanywa utazani kweli huyu ni mwana wa Mungu, huyu anaitwa na Mungu. Lakini kwa siku ya leo wa Kristo tuko wapi? Eti sisi ni barua zinazosomwa. Sisi ni barua wapendwa katika Kristo. Mtu huyu anaweza kuwa na upendo, hawezi ona mwenzie amelala njaa, hawezi ona wana wa Mungu wako njaa, hawezi kuona bado sijafika kwa pasta wangu, nende kumsalimu, nende kumuona. Utaona huyu ni mwana wa Mungu, anatumwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikikumbuka habari ya ule mama yetu Myunani, wakati alikuwa anazunguka zunguka, akamwambia mumewe, huyo mama alikuwa bado hajazaa, lakini alikuwa anaona mtumishi wa Bwana kila siku anakuja kupita pita, kila siku anapita pita. Kisha akamwambia mumewe, mume wangu, mbona naona huyu mtumishi anapita hapa mno, tumjengee hata kamoja kidogo hivi, hata kwa anakuwa anajilaza pale wakati anapopita. Mumewe hakukataa siku hiyo, wakajenga, na siku moja akakuwa kupitia hapo. Eti alizoa baraka. Utaona mtu huyu matunda yake amezolewa kabisa na Yesu. Mtu huyu utaenda kuiona kwa Wafalme wa Pili 4 pale. Mama huyu alivyojizolea baraka. Baraka zinatafutwa wapendwa. Baraka zinatafutwa za Yesu. Akaona Mkristo huyu anapita kila siku, Obed anapita kwako kila siku, Mkristo anapita bila hata kopo ya maji hamna. Mama yangu, jiulize mbili mbili, hata nikachote hata nani baraka hizi ziko hapa, hata nichote baraka hizi zinanipita. Bwana Yesu atusaidie sana. Heti utaona huyu hawezi kusukuma hata aseme hapa tuko na mgeni na hivi na hivi, na mimi hapana, hawezi kupita bure, hanywa hata maji yangu. Na mimi hawezi pita bure, alale kwangu. Na mimi hawezi pita kwangu, afike nyumbani kwangu. Utajua hapa kuna tunda la kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Tukiangalia matendo, tunda la Roho, tunda la Mkristo wa kweli, ukienda kuangalia tena kwa Matendo ya Mitume, habari ya Tabita, eti huyu alikuwa anatoa bure, hakukuwa anangojea alipwe, alikuwa anakitoa tu, alikuwa anatoa tu. Udhani huyu anaitwa na Mungu. Hakujifanyia peke yake, hakujifanyia peke yake mpendwa. Kama Mungu hana ndani yake hawezi kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Msomaji nisomee Petro wa kwanza 1:14 mpaka 16. Bwana Yesu atusaidie.
Tunasoma Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza 1:14 mpaka 16.
Tunasoma Petro wa kwanza 14.
Ndio.
Nimefika hapa. Kama watoto wa kutii, msifananishwe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Heti jinsi alivyotuita yeye ni mtakatifu, na nyinyi hivyo hivyo muweni watakatifu wa Yesu. Oh, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Usijiweke una jinsi. Kuwa mtakatifu, matendo yako yote yapite ndani ya utakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Somaji nisomee Waefeso tena 4:25. Waefeso 4:25.
Tunasoma Waefeso 4:25 inasema, basi uvueni uongo,
Ndio. Uvueni uongo, mukaseme ukweli,
mkaseme ukweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
kwa maana tu viungo, kila umoja kiungo cha mwenzake.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Kila umoja jinsi tulivyo, tuko na viungo vinavyofanana, tunavyo viungo vinavyofanana. Bwana Yesu atusaidie sana. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Mdomo mwa Mkristo wa kweli hauwezi kuja uongo. Mkristo wa kweli anasema yale yaliyo sahihi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Somaji nisomee Zakaria 8:16 hadi 17. Na tutusomea kitabu cha mwisho cha kufunga Mathayo 5 mstari wa 8.
Zakaria 8.
Zakaria 8:16 mstari wa 17. 16 17.
Tunasoma Zakaria 8:16 17.
Ndio.
Haya ndiyo mtakayoyatenda,
Haya ndiyo mtakayoyatenda.
kila mtu na aseme ukweli na jirani yake,
Kila mtu aseme ukweli na jirani yake.
na katika malango yenu
Na katika malango yenu
toeni hukumu za kweli na ziletazo amani.
toeni hukumu za kweli na zipoleta amani ndani yetu. Yaani ukimwona mwenzio anaenda kama njia zisizostahili, au unaona Mkristo siku mbili hajaja kanisani, unaweza mfuata, mwambie maneno ya amani, inaweza tena kumvuta haja ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Sio kama unafika wewe Mkristo aweke yo kanisa yeke na shile bila noso na leo kashile hiyo na maana bi. Hapana, hata wewe unaenda nyumbani kwake, unamwambia tatizo ni nini, unamvutia maneno ya Bwana, unamwambia maneno ya amani, inatuliza roho yake, tena narudi zizini mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Somaji nisomee kitabu cha mwisho na kufunga Mathayo 5 mstari wa 8. Haleluya Yesu. Asante.
Mathayo 5 mstari wa 18.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndio.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndiyo inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana ndio watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi, kwa maana hao ndio watakaopokea Yesu Kristo. Hao ndio watajua siku ya parapanda. Hao ndio wataona nuru ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sababu moyo wako unafunguka kwa Bwana, utamuona Bwana. Moyo wako uko safi. Jisafishe kila muda, kila saa. Mimi kila saa nakuwa nasema Yesu, naamuka kwanza asubuhi mpaka jioni, sijui kama masaa ni mangapi na madakika ni ngapi na sekunde ni ngapi, yote naomba kanisafishe, kwa sababu sijui sana dakika. Moyo wangu huo moyo uko safi. Siku moja ni muone ya mwana wa Adamu, siku